Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, na pengine mahaba ni matamu na pia ni sumu. Kasisi wa kanisa moja katika eneo la Kiembeni Mombasa amemuua kwa kumdunga kisu mkewe na kisha kujiua mwenyewe kwa kutumia kisu hicho hicho kanisani, katika kisa ambacho kimewacha wakazi vinywa wazi. Mwili wa Pasta Elisha Nadoya Mizigo wa kanisa la Goods for Gospel Ministries ulionekana ukiwa umelala mbele ya kanisa hilo, huku mkewe akifariki dunia akifanyiwa matibabu hospitalini. Mwanahabari Kevin Ogutu anaarifu.
Katika kanisa hili la Goods for God's Gospel Ministries maarufu kama 3G Ministries lililopo katika kijiji cha Kiembeni eneo la Bamburi katika kaunti ya Mombasa iligeuka na kuwa huzuni, waumini pamoja na wenyeji wakipigwa na bumbwazi. Mwili wa kasisi Elisha Nadoya Mizigo ukiwa bado umelala mbele ya kanisa hili.
Mama akawa, maana yeye ndiye mama, ndiye mchungaji katika kanisa hili la G3. So akawa anaendelea na kazi ya Mungu mahali hapa, lakini mzee pia akawa kidogo, kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwepo, akawa kando kidogo na kanisa hili.
Aliamka pale, alikuwa ameketi kwa kiti pale mbele anajifanya na kuna kitu anaenda kupea bibi. So alienda Isivo na mnongonezea. So akachomoa kisu. Bibi kuona kisu akapinduka, Isivo anataka kukimbia, ndio akamdunga ya mgongo. Akienda kumdunga ya kifua akawa sasa ame block na watu, somebody akajaribu kuwaokoa. So that is it. Alikuwa anataka, in fact hata kwa suicide note anaamini kwamba shamuua.
Inaarifiwa kuwa kasisi huyo ambaye alikuwa na ugomvi na mkewe kuhusu umiliki wa mali alimdunga kisu mkewe Anna Maganga mara kadhaa kabla ya kujigeuzia kisu hicho na kujidunga mwenyewe. Anna ambaye pia ni kasisi alifariki akifanyiwa matibabu katika hospitali ya Coast General. Kulingana na polisi pamoja na walioshuhudia kisa hicho, wawili hao wamekuwa na mizozo ya kifamilia na ya uongozi wa kanisa hili. Inaarifiwa Kasisi Elisha alisimamishwa kuhubiri katika kanisa hili mwaka mmoja uliopita kutokana na migogoro baina yake na mkewe kanisani.
Bibi, hii kanisa bwana anasema walianzisha na yeye. In fact bwana anasema yeye ndiye alichukua loan wakajenga hii kanisa, wamejenga ingine sijui Voi. Lakini bibi kwa sababu amedifa, bibi anataka kubaki na hii kanisa. So that's the main issue. Ingawa kuna issue ya mapenzi pale ndani. So lakini the main issue ni kwamba bibi ananyang'anya bwana kanisa na kumfukuza kwa boma. Anasema haoni watoto, haruhusi kuona watoto, yet anatakana ku take care of the children. So those are the issues, it's a domestic issue.
Hili kanisa ilikuwa ni la bibi na bwana. Katika bibi na bwana kulikuwa na mzozo wa hali na ardhi na hata na uongozi wa kikanisa.
Kama kuna mzozano wowote katika nyumba, suluhu si kujiua, suluhu ni kuja pamoja. Tuko na mashirika mbali ya wachungaji, tuko mashirika mbali ya ushauri, kuje pamoja ili kwamba tukaweze kupata mwafaka. Na kama pia vile vile mwafaka hautapatikana, the solution is not to take your life out. No. Solution ni kwamba tu umwamini Mungu, kwa sababu katika mapito hayo sio kwamba ni mwisho wa maisha.
Kwa sasa miili ya wawili hao inahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Coast General katika kaunti ya Mombasa. Kevin Ogutu.